Karibuni sana. Hapa ni Mountain Lion. Mi naitwa Mgenge ama kwa majina kwenye NIDA naitwa Crispin George. Najua washikaji zangu tunaonana, tunakutana, so karibuni sana. Leo tuna kitu kikubwa zaidi ambacho tumeamua kuwashirikisha nyinyi waandishi wa habari, lakini pia kushirikisha Tanzania kwa sababu tumeona ni nafasi pekee ambayo tunaweza tukazungumza na Watanzania kupitia waandishi wa habari. So karibu sana hapa ni Mountain Lion. Mimi naitwa Mgenge kama nilivyosema, niko na ndugu yangu. Mimi nimekuwa na kiu cha muda mrefu sana cha kufanya kitu fulani kikubwa, na hichi kitu kinaitwa No Pen No Pad. Nikaona watu sahihi wa kuweza kushirikiana nao na kufanya nao kazi ni Mountain Lion. So tuko na bwana Saint hapa, so yeye anaweza akatuambia vitu vingi ama akazungumza zaidi juu ya upande wa Mountain, alafu tuweze kuzungumza kuhusiana na No Pen No Pad. Karibu sana mzee.
Bwana, mimi naitwa St. Peter au Sospeter Elias. Ni mmiliki au pia co-founder wa Mountain Lion Production. Leo hii tuko hapa, lengo kubwa ni kuhusiana na swala la No Pen No Pad ambayo tumeshirikiana na Mgenge, na mnaweza ukajiuliza pia No Pen No Pad ni nini? No Pen No Pad ni sehemu ambayo inakutanisha wana hip hop, mashabiki wa hip hop na culture yake kiujumla. Pia vile vile hapa sisi kama Mountain Lion Production au Mountain Lion Studio tuna vitu vingine tunavyovifanya kama vile kuproduce vipindi, na at the moment tuna kipindi ambacho tayari kiko katika platform zetu, mitandao ya kijamii, hata vile vile YouTube, ambacho kinaitwa The Fact Files. Katika The Fact Files tunadili na masuala mazima ya elimu, kuelimisha na pia kuburudisha vile vile. So sisi Mountain Lion tunadili na vitu hivyo, na pamoja na hayo pia vile vile tunafanya vitu kama rental, podcast session rentals, spaces, studio sessions, kukodisha vifaa vya production na vitu vingine vyote vinavyohusiana na production. That's why tuko hapa na Mgenge, na sisi kama Mountain Lion tumeshiriki kuproduce kipindi hiki cha No Pen No Pad.
Yeah, so mi nafikiri tutakachokizungumza hapa kitakuwa ni kizuri zaidi, na ningependa kwa sababu nyinyi ni waandishi wa habari, mimi ni mwandishi wa habari na of course nimeshirikiana na Mountain Lion Production kwenye kipindi cha No Pen No Pad. As alivyosema ni kipindi cha hip hop ama culture ya Mwafrika ama culture ya watu weusi so far, lakini tunaweza tukaflip na mtu yoyote yule ama kitu chochote kile ama culture yoyote as long as itakuwa inahusika na maisha ya uhalisia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ningetamani ama ningependa kama mna maswali yoyote yale kuuliza juu ya No Pen No Pad ama kuhusiana na Mountain Lion, au unasemaje?
Yeah.
Inabidi tuwakaribishe nyinyi kama kuna maswali yoyote yale tuweze kushare ili kusudi tuweze kueleza zaidi sasa kikubwa zaidi juu ya No Pen No Pad. Nakaribishwa kwa maswali. Kiukweli siwezi kusema kwamba hip hop imekufa, lakini tukitazama kwa upande wa Tanzania ama East Africa, tunaweza tukasema hip hop Tanzania imepoteza mvuto ule ambao maybe miaka kadhaa iliyokuwa nayo. Na so far No Pen No Pad ni show ya hip hop na tumetaka kufanya kitu kikubwa kwa sababu hip hop ndo muziki ambao baada ya muziki kuwepo Tanzania, let's say Bakurutu, Bolingo, niseme miziki ya bendi ilikuwepo huko back in time, lakini muziki ambao ulikuja kutengeneza maisha kwenye muziki wa Bongo Flava mpaka kuzaliwa Bongo Flava ilianza na muziki wa hip hop, ukirifaa kama watu kama kina Jabir Saleh, kama mtakuwa mnasaisha, is it Saleh Jabir, Jabir Saleh, something like that. Lakini pia watu kama kina Saigon, unajua zile Kwanza Units, kina Professor J, kina Sugu, ndo watu ambao walikuwa huko. Kulikuwa hakuna wasanii wa kuimbaimba kivile, lakini baadaye ndo wakaja kina TID, wakaja kina Dully Sykes. So ukirudi nyuma it means kwamba hip hop ilitangulia na ikawa na maisha na imetengeneza msingi mkubwa sana. So far tunaona kama imepoteza nguvu kwa sababu tunaona young rappers ndio wanafanya vizuri kama kina Lunya, kina Country na vitu kama hivyo. So tumetaka tu modernize na kuonesha jinsi gani ambavyo tunaweza tukakifanya kitu fulani local kukipeleka into international level. Kwa hiyo siwezi kusema hip hop imekufa, but naweza nikasema hip hop imepoteza mvuto. So No Pen No Pad, Mountain Lion, Mkito Fam ndo sehemu pekee ambayo wewe Mtanzania ambaye unatazama ama wewe ambaye una swali kubwa sana juu ya hip hop utaweza kupata majibu yako juu ya hiki kitu.
Kitu kinaitwa No Pen No Pad ni kujaribu kuweza kutranscend ladha ya hip hop kiujumla, kwa sababu tumeona kuna genre nyingi sana sasa hivi Tanzania zimeingia na zina evolve. Kwa mfano kama miziki ya singeli na miziki mingine ya namna hiyo imekuwa ikiwa na labda mashabiki wengi zaidi au ikiwa ikisikilizwa sana katika jamii zetu, na To the point ya kwamba hip hop imekuwa ni kitu ambacho sio tena cha kwanza kama ambavyo kilianza katika upande huu wa burudani katika watu wa umri wetu au makamu yetu. Kwa pamoja sisi Mountain Lion na Mgenge kushirikiana kufanya No Pen No Pad, tunajaribu kufanya kuweza kuweka mziki wa hip hop kuwa tena mziki wa entertainment wa kusikilizwa kila siku wa ladha tofauti. Amesema hapa swala la kufanya kitu kama international thing. Mimi naweza nikasema picha yangu ni kwamba wapenzi wa hip hop mara nyingi wanapenda ladha tofauti, kama kuangalia watu wa wanamuziki wa UK wanavyofanya, jinsi wanavyoflow, watu wa magharibi wanavyofanya, watu wengine wanaimba hip hop kama kwa style ya Jamaicans na kadhalika.
Watu wa magharibi.
Sasa kwenye No Pen No Pad hivi vitu vyote utavipata, utapata ladha tofauti kutoka international, lakini utazipata locally. Kwa hiyo that's the main aim of No Pen No Pad.
Swala la kwanza kabisa kwamba itakuwa na nini ndani. So far naweza nikakuweka kwenye kitu kimoja kikubwa sana ambacho inabidi wewe ukae usubirie, lakini ambacho naweza kukwambia sasa hivi, tukizungumzia hip hop tunazungumzia maisha ya uhalisia, tumeshaelewa, tunazungumzia lifestyle, tunazungumzia our culture. So kwenye No Pen No Pad tarajia kuona michano, kwenye No Pen No Pad tarajia kuona mahojiano, so umenielewa? Na michano yake itakuwa sio ile kama ambayo umezoea kuona michano kama media zingine au watu wengine. We doing big things na in a different way, in a quality way. As nyinyi najua mmefika hapa, mnaweza kuona tu as Mountain Lion wakoje so far, nyinyi mnafahamu. Kwa hiyo tutarajie kuona michano, tutarajie kuona story nzuri ambazo zitakugusa, lakini pia maisha ya uhalisia ya wana hip hop na vitu kama hivyo. Lakini pia kwenye No Pen No Pad kwamba itahusisha vipi na mtaa ama itaji-engage vipi na mtaa, am I right? Yeah. Ndio ile ile kwamba No Pen No Pad inatoa kitu local into international level. So sisi tunajua maisha yetu ya kila siku. Mimi nilikuwa naongea na moja kati ya mabrother, nisingependa kumtaja, nikasema kwamba mi naiona singeli it's a hip hop. You understand? Mi naona wasanii wa Bongo Flava it's a hip hop. Unaweza kuniuliza kwa nini? Na kujibu kwa sababu wasanii wa singeli wanaimba vitu vya mtaani, wanaimba maisha yetu. Unaona mziki wa singeli ambavyo unaenda global, ukienda huko jinsi gani ambavyo watu wanaukubali na vitu kama hivyo. So why tusiwe na kitu chenye kuleta mashiko kwenye upande wa hip hop, something like that, kwa sababu wana hip hop watazungumza kila kitu, mstari kwenzi, boom ba na vitu kama hivyo. So Mountain Lion, Mkito Fam, No Pen No Pad, tunahusisha mtaa, tunaubeba mtaa into international level. So expect kuona maajabu kwenye hii set, expect kuona maajabu ya different culture, expect kuona watu ambao hawajawahi kuexpect kuona wakifanya, ama watu kutoka mtaani wakizungumzia mtaa wakifanya kupitia No Pen No Pad. Kwa cheo jibu au
Utofauti naweza nikasema utofauti wa No Pen No Pad kwanza unaanzia kwenye jina la kipindi No Pen No Pad. Maana yake mashairi au burudani itakayoenda kutoka pale ni burudani ambayo iko bold, haijaandikwa wala haijatungwa kabla wala ni kitu ambacho hujawahi kukisikia kabla. Yaani wanamuziki wa hip hop pia ni sehemu yao ya kuonyesha uwezo wao wa hip hop, uwezo wao wa kutunga mashairi na kuweza kukuburudisha wewe mtazamaji au msikilizaji. Kwa hiyo iko ni kitu kimoja ambacho kinaweza kuwa ni tofauti. Mara nyingi tunaona tumekuwa tukisikia wasanii wakiwa wanarudia freestyle most of the time au sometimes wakiwa unakuta mtu anapewa biti fulani lakini anachana nyimbo yake ambayo tunaifahamu utaimba naye, lakini kwenye biti ya nyimbo nyingine. So with No Pen No Pad pale utaweza kupata kusikia vitu vipya. It's more like unasikia nyimbo mpya ya msanii lakini sio nyimbo, it's just a freestyle. So hiyo ni moja kati ya kitu cha tofauti sana katika kitakachokuwepo katika kipindi cha No Pen No Pad.
Na so far cha kuongezea zaidi, unajua vipindi vya hip hop ama vipindi vya kuchana, vipindi vya hip hop vya kuzungumzia hip hop vimekuwa kigumu gumu sana. So sisi tunataka tuoneshe kwamba it's a hip hop but it's a modern way. It's a hip hop but ukitazama hata mtoto mzuri anaweza akatazama. So unaelewa, yani unaweza kuwa mtoto wa Snapchat ma TikTok sana nini kulambalamba lips, lakini you can watch it na vitu kama vile. Kwa hiyo ni show ambayo tunaweza tukamweka mtu ambaye huja expect kumuona. Hicho ni kimoja wapo, lakini pia it's a platform ambayo tunataka tuoneshe kwamba tunaweza tukawafikia popote mlipo. Kwa hiyo it's a platform ambayo You never know, unaweza kuwa ukaona visual lakini pia ukasikiliza audio. Kwa hiyo kile ambacho utakipata hapa itakuwa into more international level, haitakuwa ile kigumu gumu sana na nini, lakini ugumu utakuwepo kwa sababu ndo culture yetu, lakini ni kitu ambacho mu expect kuona kitu cha tofauti sana. Tu nimeshaelewa kwenye account ya Mountain Lion, lakini pia show yetu tunafanya mchakato wewe msikilizaji, wewe mtazamaji, wewe ambaye utakuwa mfuatiliaji kuweza kusikiliza kwenye platform kama Apple Music, Spotify, umeelewa, uko Deezer na vitu vingine. Tunajua sasa hivi dunia iko mkononi, lakini show yetu mtu kuipata pia, that's why Mkito FM ipo. Mkito FM, it's a online radio station ambayo wewe utakuwa unapata nafasi kama utakuwa active at that time, itakuwa inafanyika, unaweza kusikiliza live, so you can listen live through Mkito FM. Yani it will be like ni proper product ambayo unaweza ukaipata sehemu yote. Kama ukiingia Mkito FM unaisikiliza, kama ukiingia Mountain Lion unaweza kutazama, si umeelewa? Ukienda Apple Music, Spotify, huko Deezer, Boomplay unaweza ukasikiliza. So in case kama umeikosa kwenye radio by that time inaruka, so unaweza ukaenda kuicheck YouTube. Kama basi hauko na time ya YouTube, you can go on Apple Music ama Spotify uka download, then by the time umetulia ukasikiliza ukaona unyama na vitu kama hivyo.
Spotify, yeah.
So of course pia suggestions, comments, you're allowed ku comment na vitu kama hivyo, right?
Yeah, that's all, yeah.
Yeah. So far mimi nasema nawashukuru sana kwa kuwepo hapa waandishi wa habari. Najua nyinyi ni moja kati ya kiungo muhimu sana Tanzania so far, na mimi ningependa sana kwa wewe Mtanzania ambaye unatazama, wewe ambaye unaona clip hii hapa ama video hii hapa, so ni vizuri zaidi kwa kwenda Instagram kusearch Mountain Lion Production ama kusearch No Pen No Pad, No Pen No Pad, weka hashtag pale, dondosha comments yako na suggestion ya mtu yote yule ambaye unaona ni sahihi kuwepo kwenye platform yetu. Vizuri pia tunapokea maoni, tunapokea comments, ni vizuri zaidi, lakini tunaomba muweze kuzingatia zaidi. This is the revolution kwa upande wa Tanzania. So far mtakachoenda kukitazama hakijawahi kufanyika Tanzania, East Africa and Africa. This is a global, this is massive, right?
Yeah. So karibuni sana Mountain Lion, karibuni sana katika page zetu za mitandao ya kijamii. Unaweza kutufollow kupitia Instagram @MountainLion au YouTube @MountainLionStudios. Na pia vile vile katika ofisi zetu zilizokuwepo Msasani, CCBRT gate number 4 mkabala. Tuna kama nilivyosema mwanzo, tunahusika na ukodishaji wa vifaa. Kama una show, documentary, podcast, Mountain Lion we got you covered. Karibuni sana, na pia vile vile stay tuned for the No Pen No Pad show.
Yeah.